Leo ni siku muhimu sana katika historia ya benki yetu ya CRDB. Tunakwenda kuzindua huduma yetu ya msimbo milia maarufu kama Lipa Hapa iliyoboreshwa zaidi na kuunganishwa na msimbo milia ya Mkongo wa Taifa, yani TANQR, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kiufupi, tunachoenda kukifanya siku hii ya leo, tutazindua huduma iliyoboreshwa zaidi ya Tanzania QR Code, ambapo ni mfumo ambao umeunganishwa kupitia Benki Kuu na kuwezesha wananchi wote na wateja wa kibenki na wasiokuwa wateja wa benki kuweza kufanya miamala. Huduma hii ni mpya ya malipo kupitia TANQR, yani Tanzania QR, inakwenda kutoa urahisi kwa wateja na wananchi wote kufanya malipo bila ya kujali muhudumiwa ni mteja wa benki au mlaji wa huduma za pesa kupitia mitandao ya simu, hivyo kuondoa usumbufu wakati wa kufanya malipo. Maana yake ni nini? Kwamba sasa kwa hichi tunachokwenda kukizindua, tutakuwa tuna uwezo wa kurahisisha malipo na mteja wa benki yoyote ile ataweza kufanya malipo kwa kupitia QR code ya benki ya CRDB, na pia wale walaji wa mitandao ya simu, M-Pesa, sijui Tigo Pesa, Airtel Money, wote pia watakuwa wana uwezo wa kufanya malipo kwa kupitia QR code hii ambayo imetolewa na benki ya CRDB. Yote haya yanakwenda kuwawekeza kutokana na msimbo malia wa taifa kuruhusu mwingiliano wa mifumo ya malipo ya watoa huduma za kifedha, yani technically tunasema interoperability. Haya ni mapinduzi makubwa kwenye sekta ya kifedha ambayo yanakwenda kuchochea matumizi ya mifumo ya kidijitali ya malipo, hivyo kukuza idadi ya Watanzania wanaotumia mifumo rasmi ya kifedha. Kipekee kabisa nitoe pongezi nyingi sana kwa serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania kwa ubunifu huu utakaoongeza ujumuishi wa wananchi kwenye huduma za kifedha na kuingiza Tanzania kwenye ulimwengu wa uchumi usiotumia fedha taslim, yaani cashless economy. Ndugu waandishi wa habari na wageni waalikwa, tukiwa benki kiongozi nchini, benki ya CRDB, tunajivunia kuonyesha njia kwa watoa huduma wengine wa kifedha kutekeleza mwongozo uliotolewa na Benki Kuu yetu juu ya matumizi ya msimbo milia wa taifa, yaani TANQR. Leo hii tunavyozungumza hapa, tayari matumizi ya TANQR yameanza kutumika kwa watoa huduma zaidi ya 30,000 ambao wanapokea malipo kupitia Lipa Hapa ya benki ya CRDB. Hii ni hatua kubwa kwetu katika kutekeleza maagizo ya Benki Kuu na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma kirahisi zaidi. Kuhakikishieni kuwa benki ya CRDB itaendelea kutekeleza miongozo na maelekezo ya Benki Kuu katika kuboresha huduma kwa wateja na kuimarisha sekta ya kifedha nchini. Nachukua pia nafasi hii kuomba mashirika mengine ya kifedha, yani mabenki na mitandao ya simu, kujiunga na mfumo huu ili kuhakikisha malengo ya mfumo huu yanakamilika kwa wakati. Nitumie fursa hii kuwahimiza wateja wetu kutumia msimbo milia wa taifa, yaani TANQR, katika ufanyaji wa malipo, kwani unaleta unafuu mkubwa kwa wateja wakati wa kulipia huduma na bidhaa. Niwaombe na ndugu zangu waandishi wa habari mtusaidie kutoa elimu kwa wananchi juu ya huduma hii ambayo malengo yake ni kuimarisha huduma za malipo kwa wananchi na kukuza ujumuishi wa kifedha.
Benki Kuu kama Secretariat ya Baraza la Taifa la Huduma Jumuishi za Kifedha inatekeleza na kuratibu mikakati ya huduma jumuishi za kifedha kama ilivyoainishwa kwenye mpango mkakati wa huduma jumuishi za kifedha na kupitia ushirikiano wa ubia kati ya sekta binafsi pamoja na umma. Sekta binafsi kama nyie CRDB hapo. Ndugu wageni waalikwa, Katika mazingira yanayoendelea kubadilika ya huduma za kifedha, maendeleo ya teknolojia yamepelekea Benki Kuu kutathmini na kubuni upya mbinu za usimamizi ili si tu kuhakikisha utoaji wa huduma bora, bali kuongeza ufanisi, uwazi na uthabiti wa kifedha, na pia kukuza mazingira ambayo yanahimiza uvumbuzi wa bidhaa za huduma. Nadhani uvumbuzi huo tumeuona hapa. Mfano muhimu wa azma yetu ni kukumbatia mabadiliko ya teknolojia ili kuruhusu upatikanaji wa huduma za fedha kwa njia ya simu za mkononi pamoja na vitu vingine, lakini pia kuongezeka kwa huduma za kifedha au huduma za benki na malipo kupitia simu za mkononi kumebadilisha namna ambavyo miamala ya kifedha inavyofanyika. Mabadiliko haya si tu yameboresha urahisi kwa watumiaji, lakini pia yamewezesha taasisi za kifedha kufikia idadi kubwa ya watu wanaopata huduma rasmi za kifedha. Benki Kuu mnamo tarehe 12 Agosti 2022 ilitoa mwongozo kwa watoa huduma za kifedha wote nchini kuhusu kuanzishwa na kutumika kwa msimbo milia wa taifa, yani Tanzania Quick Response Code Standard 2022. Mabadiliko haya ya mwongozo huu wa QR code utarahisisha wateja wanaotaka kulipa kwa QR code kuweza kufanya hivyo bila kujali mfanyabiashara anayelipwa. Kwa kweli somo hili nimegundua limeeleweka sana baada ya kuona maswali na majibu yaliokuwa yanatolewa hapa. Hapo awali, yani mteja wa CRDB angeweza kumlipa mfanyabiashara mwenye QR code ya benki ya CRDB tu, lakini kwa mabadiliko haya ataweza kumlipa mfanyabiashara mwenye QR code ya kampuni yoyote zikiwemo mabenki mengine pamoja na kampuni za simu. Pia mwongozo huu wa viwango vya msimbo milia wa taifa utaongeza tija kwa wafanyabiashara, wateja wa huduma na bidhaa tofauti pamoja na kampuni zinazotoa huduma za fedha kwa njia ya msimbo milia wa QR code. Kipekee ningependa nipongeze benki ya CRDB kwa kufanya ufunguzi rasmi wa msimbo milia huu wa malipo ya QR code. Hongereni sana.
Namna pekee ni kushukuru mwakilishi wa Benki Kuu kwa kufika, lakini nipongeze na kuishukuru BOT kwa hatua hii. Kiukweli ni hatua ambayo inakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika ujumuishi wa kifedha. Tumekuwa na changamoto katika ujumuishi wa kifedha na hili litaleta mapinduzi makubwa kwa sababu linakwenda kubadilisha mfumo wa matumizi ya watumiaji wetu au wateja wetu kutoka kwenye cash kuelekea kwenye matumizi ya kidijitali. Kikubwa ambacho tukiseme kama CRDB, siku zote tumekuwa mstari wa mbele na sisi siku zote tunaongoza soko tukiwa kama benki kubwa. Hii ni fahari kubwa, na leo tunafungua matumizi ya mfumo huu mpya tukiwa benki ya kwanza. Hili alikuwa rahisi, ni hatua kubwa, lakini ni kutokana na sapoti ambayo tumeipata kutoka Benki Kuu. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru wadau wetu wote ambao tumekuwa nao katika safari hii. Sasa tunasema malipo yamerahisishwa, lipa hapa.